Jambo watazamaji wangu wa BM Daily Politics, ni matumaini yangu mpo salama mahali popote mnaendelea kunitazama. Karibuni ili niendelee kuelimisha na kuwafahamisha vile hali ilivyo sasa hivi, huku maandamano yakiendelea kushuhudiwa maeneo tofauti ili kupinga ongezeko la bei ya mafuta. Kabla sijaendelea kuwafahamisha kwa kiundani watazamaji wangu, ningependa kuwaomba tena mlike hii video na pia msubscribe hapa BM Daily Politics, ndiposa mkuwe kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha. Na watazamaji, mambo yanazidi kuchemka hapa nchini Kenya, na kama vile ambavyo unaona hapo kwenye screen ndivyo hali inaendelea kushuhudiwa sasa hivi maeneo tofauti ambako barabara zinaendelea kufungwa, bonfire, moto unaendelea kuwashwa barabarani, mawe yana block barabara na kulemaza shughuli za usafiri kabisa. Kule Murang'a County, kulingana na ripoti ambazo tunazipata sasa hivi ni kwamba maandamano yanazidi kuwa mabaya zaidi, makabiliano yanazidi kuwa makubwa kati ya maofisa wa polisi na waandamanaji ambao walijitokeza mapema tena kwa siku ya leo ili kupinga ongezeko la bei ya petroli. Kwa upande mwingine, watazamaji wangu, nayo serikali bado iko kimya kabisa, haijaweza kutoa taarifa zaidi baada ya kureview zile bei za mafuta ya taa pamoja na diesel, ambapo diesel, watazamaji wangu, ilipunguzwa kwa shilingi 10, alafu nayo mafuta taa yakaongezwa kwa shilingi 38. Kwa hivyo hali tu iko hivyo kwa sasa hivi, tunatarajia mazungumzo yaendelee kwa siku ya leo, na kuna ujumbe ambao tunaupata kuhusiana na mkutano ambao unaendelea sasa hivi. Viongozi wakubwa wamewahusisha viongozi wa matatu operators ili waweze kutafuta suluhisho na huu mgomo uweze kusitishwa mara moja na shughuli za usafiri ziweze kurejea kama kawaida. Kule jijini Nairobi, watazamaji wangu, kunaonekana hali iko tu kama vile ilikuwa hapo jana. Biashara zimefungwa, mji umekuwa msafi, yani hakuna busy Nairobi kama vile ambavyo inakuwa wakati magari ya uchukuzi yamekuwa yakifanya kazi. Kwa kweli watazamaji wangu, sekta ya usafiri pale jijini Nairobi inashikilia pakubwa sana, kwa sababu kuna wanabiashara pale ambao wanategemea ile movement ya magari kutoka eneo moja kwenda eneo lingine. Pauline Njoroge, watazamaji wangu, mmoja ya viongozi kutoka kwenye upande wa Jubilee Party, kuna ujumbe ambao ameweza kuchapisha dakika chache ambazo zimeweza kupita kuhusiana na mkutano wa dharura ambao unaendelea kufanyika sasa hivi, na anasema ya kwamba kuna njama ambayo inapangwa na serikali ili kuwaonga viongozi wakubwa wa sekta ya usafiri ama hawa matatu operators ili waweze ku call off ama kuitisha huu mgomo uweze kusitishwa mara moja. Ameandika na kusema senior government officials are currently busy trying to bribe some matatu owners to call off the strike. Unfortunately, some may have taken the money and could hold a presser in the next few hours, saying they have accepted the 10 bob reduction in diesel prices for now and are calling off the strike until Monday to give the government more time to work on other interventions. Lakini hiyo itakuwa tu kipindi ya kupanga watu. Why use public money to bribe and silence people instead of fixing the problem? When will this administration stop using shortcuts and actually address the issues Kenyans are lamenting about? Huo ni ujumbe ambao Pauline Njoroge ameuchapisha tu dakika chache ambazo zimeweza kupita, akisema ya kwamba kuna njama ya kwamba serikali inataka kuwaonga ama kuwapatia kitu kidogo viongozi wa sekta ya usafiri ama matatu operators, viongozi wao waweze kupatiwa kitu kidogo waweze kunyamazia ili swala la ongezeko la bei ya petroli pamoja na diesel, na waweze kusema ya kwamba wameipea serikali muda mpaka Jumatatu ijayo waendelee kufanya mazungumzo. Kwa sasa waweze kurejea kwenye shughuli zao za uchukuzi kama kawaida. Lakini haya tu ni maoni ya Pauline Njoroge, lakini Waswahili wanasema ya kwamba alisemwalo lipo na kama alipo laja. Serikali kwa kweli iliona hapo jana juhudi zao ziligonga mwamba. Waziri Opiyo Wandayi, waziri wa kawi, watazamaji wangu, aliaibika sana kuona ya kwamba baada ya yeye kutoa hotuba yake kusema ya kwamba haya mambo tumeweza kuongea, tumeweza kukubaliana, hapo hapo mmoja ya wale matatu operators, viongozi ambaye ni president wa sekta ya usafiri hapa nchini Kenya alisema ya kwamba hatujaweza kuagree na kwa hivyo mgomo utakuwa unaendelea kama kawaida. So unaona mtazamaji wangu, hapo jana hiyo ilikuwa ni ishara kabisa mazungumzo ya kuweza kufaulu The talks did not bear any fruits. Na sasa mgomo unaendelea kwa siku ya leo kama ilivyo kawaida. Unaona barabara zote ni safi, hakuna gari ya uchukuzi ambayo inaonekana sasa hivi kule jijini Nairobi pamoja na miji mingine mikuu hapa nchini Kenya. Na ni suala ambalo William Samoei Ruto, mtazamaji wangu, anastahili kuliangalia kwa haraka ili kuhakikisha kwamba shughuli zinarejea kama kawaida, kwa sababu sasa tumerudi tena kuwa a walking nation. Kutoka kazi kwenda kazi ni kutembea, kuendea kitu dukani ni kutembea, kutoka eneo moja kwenda eneo lingine ni kutembea. Ili litashuhudiwa mpaka lini? Yule William Samoei Ruto ambaye alikuwa naibu wa rais wa former president Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, alikuwa anasema ya kwamba ile serikali ya Uhuru Kenyatta ilikuwa inaongeza bei ya mafuta na hajui ni kwa nini ilikuwa inaongezeka, ili hali sisi tuko karibu na bahari ambapo tunaweza kupata mafuta kwa urahisi. Sasa ni yeye amekalia hicho kiti, lakini unaona bado hakuna tofauti, gharama ya maisha inapanda chini ya utawala wake. Yeye William Samoei Ruto alipata bei ya petroli ikiwa 140. Sasa hivi unaona imeenda hadi 242. Unaona imeongezeka kwa zaidi ya 100 chini ya utawala wake since 2022 mpaka sasa hivi 2026. Na unaona William Samoei Ruto yuko kimya. Yale maswali ambayo alikuwa anauliza kipindi kile, mbona asiulize sasa hivi? Mbona bei ya petroli inapanda tu hapa nchini Kenya peke yake, diesel inapanda tu hapa nchini Kenya peke yake, ili hali yale mataifa ambayo yametuzingira, yale mataifa ambayo ni majirani zetu hapa Afrika Mashariki, bei zao unaona hazijaweza kuongezeka hivyo. Ukiangalia kule nchini Uganda ambao mafuta yao yanapitia hapa nchini Kenya, huko kwao ni chini ya 200, lakini hapa Kenya ambapo sisi ndio tunapitisha mafuta tukiwauzia wao, unaona hapa kwetu ndio gharama inashuhudiwa ya juu kabisa, ndio bei ziko juu kabisa. Nataka nikupeleke ground mtazamaji wangu uweze kujionea vile ambavyo wananchi na wao wanaendelea kutoa maoni yao, huku wakiendelea kuandamana kukabiliana na maofisa wa polisi, huku maandamano yakiendelea kushuhudiwa kwa siku ya pili. Kabla sija kuonyesha vile hali ilivyo sasa hivi mtazamaji wangu kule Murang'a County, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Mambo na taxes inafanya mafuta inaongezeka. Yeye ameingia kwa serikali, amepandisha the double the price ya mafuta yenye ilikuwa. Saa hizi hata akasema serikali itakuwa ya mama mboga, mwana bodaboda na sisi tutakuwa tunapanda juu. Saa hizi hata hatuendi juu, ndio tunabaki chini na tunaendelea kwenda chini. Tunasema tu siku zote ni one time. One time.
Na mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujionea, mambo yanazidi kuharibika zaidi, mambo yanazidi kuchemka, makabiliano yanazidi kuwa makali kati ya maofisa wa polisi na waandamanaji. Na ni katika hizi vuta ni kuvute kati ya maofisa wa polisi na waandamanaji tunapata ya kwamba Wakenya wanazidi kuumia, wanazidi kuuawa, wanapigwa risasi na wengine wamekamatwa sasa hivi wapo vizuizini. Kwa hivyo mtazamaji wangu, kama kwa njia moja ama nyingine utajipata ndani ya maandamano, ukuwe mwangalifu, usije ukakumbana na masaibu kama yale ambayo yamewakumba wengine ambao walijipata wamepigwa risasi wakaweza kuuawa. Lakini kulingana na ripoti ambayo tunaipata kutoka kwa wale ambao wanahusika na usalama hapa nchini Kenya, ni kwamba wale ambao kwa njia moja ama nyingine walijipata wakipigwa risasi ama wakiumizwa, basi hao walikuwa ni goons ambao walikuwa wanapora mali za watu. Lakini watazamaji wangu, nitakuwa narejea vipunde na habari zaidi za kuwafahamisha vile hali ilivyo hapa nchini Kenya. Sasa hivi maandamano yamefika wapi, ni wapi ambako barabara haipitiki. Ndio wewe mtazamaji wangu, kama ulikuwa umepanga kusafiri siku ya leo, ujue utaelekea na safari yako hivyo hivyo, barabara ikiwa mbaya, ama utaamua kusitisha, uweze kusubiri siku nyingine, kwa sababu tuko na matumaini ya kwamba baada ya mazungumzo ambayo yanaendelea sasa hivi kwenye viongozi wa sekta ya usafiri na viongozi wa serikali ya Kenya Kwanza, kuna suluhisho ambalo litapatikana kabla ya the end of the day. Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment mtazamaji wangu kuhusiana na vile hali ilivyo sasa hivi mahali ambapo ulipo, kuhusiana na usafiri, matatu zimeanza kufanya kazi ama bado ziko kwenye mgomo. Kabla sijatamatisha mtazamaji wangu, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na habari zaidi za kuwafahamu.